Mwelekeze mwanamke wako, usimpe maagizo. Moja ya kitu ambacho wanakifanya wanaume wengi ni kwamba wanapopata wapenzi wao wanaanza kuwapa maagizo. Anamwambia rafiki fulani sitaki nikuone naye, usiondoke hapa nyumbani, sitaki nikuone kwenye vikoba. Yaani unakuta ametengeneza amri zimekuwa ni nyingi sana. Sasa huyu mwanamke anaanza kukosa raha na kukosa furaha kwa sababu unamnyima uhuru wake na unamfanya awe anaogopa kuvifanya hivyo vitu, na mwisho wa siku anajikuta anaangukia kuvifanya hivyo vitu, lakini atakuwa anavifanya kwa kujificha, kwa sababu wewe umempa maagizo tu bila kumpa maelekezo. Kwa hiyo unapokuwa unaishi naye mwanamke wako, ni vizuri sana kuanza kumpa maelekezo, kumwelekeza. Unapokuwa unamuelekeza afu mwache yeye mwenyewe achague, utaona jinsi ambavyo anachagua. Atachagua njia iliyokuwa sahihi na njia iliyokuwa bora. Lakini kama utakuwa unampa maagizo tu bila kumpa maelekezo, yani unamtishia, naye atafanya kwa kujificha, na hiyo itakuwa hatari sana katika mahusiano yenu. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho unapaswa kujua kuanzia leo, anza kumwelekeza mwanamke wako. Mwambie hivi kwamba saizi wakati huu tuliokuwa nao hauruhusu wewe kuwepo katika vikundi, kwa sababu kipato unachokipata ni kidogo. Kwa hiyo siku ambapo kipato kitakuwa kimekaa vizuri, basi utakuwa na uwezo wa kwenda kwenye vikundi. Labda rafiki fulani ana tabia fulani, usimwambie kwamba mtu fulani usiende naye kwa sababu moja mbili, elekeza kwamba katika sehemu yetu ambayo tunaishi, ukijiunga na marafiki ambao ni wema, basi utapata vitu ambavyo ni vizuri na utajisikia vizuri. Lakini kama utajiunga na marafiki ambao sio wema, marafiki ambao wana tabia ambayo sio njema, basi itasababisha wewe ukate tamaa na uvunjike moyo na uanze kuona kuwa maisha ni magumu. Kwa hiyo ukimpa maelekezo atakuelewa na atakupenda. Ukimpa maagizo atakuogopa na utasababisha hatari kubwa sana katika mahusiano yenu.